Bwana ametupatia nafasi ya kuwa hapa na imegharimu neema yake siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru. Last week I was not here, but neema niliona ilikuwa mingi sana zaidi ya venye ningekuwa. Sema amen. Amen. Tunataka nisome kitabu cha Joshua chapter 14, from verse 7 there. Bwana atatubariki. Hapo ndio tunasoma na Bwana ni mwema. Amen. Hapo sasa tunashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo ametupatia na Bwana ni mwema. Amen. Ulikuwa umeileta vizuri ukaguza sijui wapi. Hallelujah. Amen. Sema amen. Let's read. 40 years old was I when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to spy out the land, and I brought him a word again as it was in my heart. Okay, turn to verse 8. Nevertheless, my brethren, that I went up with me and made the heart of the people melt, but I wholly followed the Lord my God. Okay, let's continue. Verse 9. And Moses sware on that day, saying, surely the Lord whereon thy feet have trod shall I be thy inheritance and thy children's forever, because thou hast wholly followed the Lord my God. Okay, verse 10. Let's go verse 10. And now behold, the Lord has kept me alive, as he said, these 40 and 5 years, even since the Lord spake this word unto Moses while the children of Israel were wandering in the wilderness. And now, lo, I am this day 85 years old. Okay, let's continue. Mandarabosia. As yet I am strong this day, as I was. Moses sent me, as my strength was then, even so is my strength now for war, both to go out and to come in. Verse 12. Now therefore give me this mountain thereof the Lord spake in the day, for thou heardest in that the day now is in the Anakims were there, and that the city were great and fenced. If so be the Lord will be with me, then I shall be able to drive them out, as the Lord says. Now, no, 12, pale. Now therefore give me this mountain. That is our topic today. How to claim your mountain. Give me this day this mountain. Bwana asifiwe. This is a good story ya wana wa Israeli wamebambana, wameruka Red Sea, nao wamepigana, wako sasa wana cross Jordan, washa cross Jordan, wameconquer kings, nao wako wana divide mali zao. Nao Caleb anakumbusha Joshua wakati Mungu alimwahidia ahadi yake wakati alikuwa na miaka 40. Sasa Caleb alikuwa 40, 80, 85 years. Anasema, I am still strong to go out and to come in. I am ready to conquer. Na anatangaza kwamba give me this mountain. Ni vigumu sana mzee kucelebrate mlima.
Wakati unapo age, magoti huwa inakataa mtu kupanda juu. Mzee Johnson atakwambia vile unaendelea, unasikia hata ukiamuka unasikia vile inalia takaka, unasema wa sasa huyu mzee anasema ningali niko na nguvu. Bwana asifiwe. Mimi ninaomba ukuwe na nguvu ya kuclaim your mountain. Hallelujah. So kuna mambo ambayo nitakuwa ninaongea juu ya giving this mountain or how to claim your mountain. But from this story, the picture, we can see about three things there. Number one, faith of this man. Yeah, he was a man of faith. Aliahidiwa 40 years ago. Bado amekatalia imani. Sisi tunapoahidiwa na Mungu, huwa unapata kwamba imani yako inakuwa shaken. Yeah? Baada ya temptation, baada ya storms. Oh my God, ulikosa hapa ibada ya revival. I was speaking the unexpected storms. Oh, it was marvelous. Hiyo sermon nitairudia. Hallelujah. So wakati umepitia temptation, wakati umepitia mambo mengi, inatakana your faith ibaki constant. The Bible says in the book, I think in the book of Luke, I think chapter 14 verse 8, inasema, verse 11 inasema, when the Son of Man shall come, will he find faith on earth? Amen. Always the enemy target our faith. Shetani huwa anapigana na imani yetu. Anajua kwamba there is greatness in you. Anajua kwamba kuna kitu ndani yako. Anajua kwamba imani yako ukiikatalia itakupeleka mahali. Leo ninaomba kama vile Caleb, he persevered, he was there, his faith was not wavered, haikuyumbishwa. It was a constant faith. Leo ninaomba imani yako katikati ya moto, imani yako itabaki. Sema amen. Kitu kingine ninaona the persistence of this man. 45, oh my God. Still ana claim one thing. His prayer point was one. Mount Hebron is my inheritance. Mount Hebron. Moses said, Mount Hebron is my inheritance. So I will not die. Imefika 70, I will not die until I have my mountain. Oh my God, I am praying for somebody. May you have the spirit of persistency. Asema amen. Sema roho ya kukatalia. Na hii ndio roho ambayo itakufanya ukae Redeemers miaka mingi. Sema amen. Una imani na unakatalia mpaka uone kile Bwana anataka kwa maisha yako. Nimekosa amen hapa. Nimekosa amen hapa. Mimi ninaomba kwamba roho ya kukatalia, persistence. Mimi naweza kuwa siko aggressive, but I'm always persistent. Ninakataliaga kitu mpaka nione imefanyika. Tunaenda kukatalia mpaka tuone tumeona hiyo ghorofa tumejenga katika jina la Yesu. I am missing a man in this house. Say amen. Persistence. Now, another thing I can see from this man, possessing spirit. Possessing spirit. Kuna roho ile ambayo you stand by the promise. Na unakuwa na roho ya kupossess. I will take it no matter what. Mvua inyeshe isinyeshe, maisha ipande isipande, lazima nitafika mahali Bwana ameahidi mimi kufika. Sema amen. Now Joshua, the first thing, how to claim your mountain. Number one, you must have a promise from God. You must have a promise from God. Let's see verse 6, verse 6 to 9. Huyu mtu alikuwa na promise from the man of God. Hallelujah. Na ndio ni vizuri kuandikaga vitu, prophecy, unaandika hii niliahidiwa nitakuwa hivi, na kuna kuanga na that time. Nipatie 14:6, 14:6 tafadhali. Joshua chapter 14 verse 6. Tukapata kuona kile ambaye huyu jamaa alikuwa naye. Then children of Judah came unto Joshua in Gilgal, and Caleb the son of who? Jephthah, eh?
Jephunneh the Kenizzite said unto him, "Thou knowest the things that the Lord said unto Moses, the man of God, concerning me in thee in Kadesh Barnea." Oh my God. You must have the promise of God. For the promise of God, they are yes and amen. Mungu akiahidi lazima itatimia. Na katika Biblia we have over 8,000 promises of God. One of the promises of God that I am the head and I am not the tail. You need to claim that promise. One of the promise of the Lord inasema kwamba I will borrow from none. Oh my God. But I will lend to many. That is a promise of the Lord. One of the promise of God inaongea kwamba inaongea juu ya healing. Inaongea juu ya healing. Ni kama imenipotea kidogo, but there is a lot of the promises of God. Promises za Mungu, kuna restoration. The ear that the locust has eaten, the cankerworm, the Lord will restore. Asema amen. Chochote yako imekuliwa, Bwana atarejesha. So for you to claim your mountain, kwa wewe kutaka mlima wako, na unajua mlima ni utajiri, si mlima tu. Wakati tunaongea juu ya mlima ni utajiri, na mlima huwa inasikia ahadi za Bwana. So jambo la kwanza, lazima ukumbuke ahadi ya Bwana. Caleb remind Joshua on the words that Moses spoke to him. He knew what God has promised for him. Caleb alijua ni nini Mungu amemwahidia. Sijui kama wewe unajua ni nini Bwana amekuahidia. Lazima ujue. Wacha kukuwa Mkristo ambaye hana chochote kwa Mungu. Usilete tu mwili kwa ibada. Kuja kwa ibada ukitarajia kwa kile Bwana amesema juu ya maisha yako. You cannot claim the mountain without the word of God. It is impossible. You cannot claim the mountain without the word of God. That's why watu wengi huwa wanaomba minus the promise. Na ndio maana you are praying amiss. Oh, unakosa kugonga mahali. Na shetani huwa anafurahi sana. Ukikosa ahadi ya Bwana. Biblia inasema, "I am the Lord that healeth thee." May you enjoy divine health in the name of Jesus. That is one of the promises of the Lord. Amen. The Bible says, "Let the poor say he is rich." You need to claim that mountain and you declare to yourself, to your system, you declare to your heart that I am rich in the Lord. I am rich in the Lord. I am the head and I'm not the tail. I shall be above and not beneath. In the name of Jesus. Hallelujah. Wakati uchumi ni ngumu, this is the time to claim the promises of the Lord. Psalms 1:1 inasema nini? Blessed is the man, oh my God, that he has been planted by the riverside. Mtu ambaye amekaa, blessed is the man. Yule ambaye amepandwa kando kando ya vijito vya maji. He will be evergreen. He will give fruits in all season. Leo ninatangaza hatutangoja Disemba ndio tunawiri, tutanawiri saa hii. Tutanawiri wakati watu wanalia. Tutasonga mbele wakati watu hawana uwezo wa kusonga mbele. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. You cannot claim the mountain without the word of God. Your confidence comes from what God has said. Bwana ulisema mwaka huu, tukianza mwaka huu, kuna neno Bwana alisema, my God. Na kuna maneno hata ingine si Bwana amesema, mtumishi wako alisema juu yangu, si ndio? Nimetembea kwako na nikasema neno. You stand by that word. Kwa wale nilienda kwao, kuna mstari nilipeana. Shida sasa nimemaliza. Shida sasa ni kama programu yangu inaenda imeisha. Haleluya. Leo ninaomba kwamba simamia maneno. Caleb alisimamia maneno ya Musa mtumishi wa Bwana.
Alisema kwamba Mount Hebron belongs to Caleb. Mlima Hebroni ni ya Kalebu. Hallelujah. Sema amen. Aseme amen. Na mimi nakumbuka Bwana akiniambia juu ya huyu mzee kwamba is a millionaire. Na Bwana akasema msimuite hiyo jina mnamuita, mumuite Getonga. Sasa shida sio mimi nitaclaim on your behalf, it is you. You stand by the word of God. Unasimamana na neno la Bwana. Lazima usimamane. Katikati ya moto unasema no, kuna maneno mtumishi wa Bwana alisema, kuna maneno Bwana alinena, kuna mahubiri ambayo huwa inakuja si kwa watu wote, it is your message. Kuna mahubiri ambayo Mungu anapeana hapa, lakini kwa sababu haushiki neno la Bwana litamrudia bure, lazima liende kwa mtu mwingine. Receive it in the name of Jesus. Number 2, how to claim your mountain. Hii kitu nitakupigia wiki mbili. How to claim your mountain. Oh my God, hii imekuwaga moto sana kwa maisha yangu. Follow God wholeheartedly. Fuata Mungu na roho yako. Usifuate Mungu seasonal. Usifuate Mungu wakati uko na vitu. Usifuate Mungu wakati unaona neema iko mingi kwako. Usifuate Mungu wakati umekimbishwa na shida. Hata wakati umeshiba, you can afford to follow the Lord. Unaweza mfuata Mungu. Sema amen. Sema amen. Joshua chapter 14 verse 8 and 9. Wow. Thank you, Jesus. Hallelujah. We are reading the book of Joshua. Hallelujah. Amen. Are you there? Mm-hmm. Inasema nini? Niharakishie jameni. Joshua. Mm-hmm. Okay, Joshua 14 verse 8. Tuanzie 8, rudi nyuma kidogo. Verse 8 and 9. Wow. Mimi. Chapter 14 bado. Si chapter 8. Chapter 14 verse 8. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi Bwana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke uongezeke sana. Rabadabosia labalaba. Mimi nipungue, wewe. Nevertheless, my brethren, that we went up with me and made the heart of the people melt. But I wholly followed the Lord my God. Wakati watu walikuwa wanasema warudi Misri kwamba hawawezi, Caleb and Joshua waliambia watu hapana, lazima tuingie kwa ile nchi ambayo Bwana ametuahidi. Amen. Na roho yake yote. Kuna watu walikufia pale kabla ya kuingia. By the way, watu wawili, wazee wawili ndio waliingia katika nchi ya ahadi. Mungu alimaliza generation yote, watu wa 20 years, na hawa Joshua na Caleb, hawa ndio walikuwa senior most. Walikatalia Mungu na moyo wao wote. Angalia verse 9. Let's go verse 9. Reparosia laba. Verse 9 nasema, and Moses sware on that day, saying, surely the land whereon thy feet have trod shall be thy inheritance and thy children forever, because thou hast wholly followed the Lord my God. Now, verse 14, verse 14, let's go verse 14, 14, 14, 14. My God. Leo tunatangaza wacha kufuata Mungu Usishike Mungu kama ugali moto mpaka ipoe. Hapana, katalia Bwana. Fuata Mungu na moyo wako wote. Asema amen. Hebron therefore became the inheritance of who? Of who? No, of Simon Bright. Oh my God. The son of who? Jephunneh the Kenizzite, unto this day, because that he wholly followed the Lord God of Israel. This is where we go wrong. Tunafuata Mungu na conditions. Tunafuata Mungu na hali. Nani akikuja church, mimi nakuja church. Nani akikosa, mimi ninakosa. Kukiwa na nini gidi, kukiwa na kamradi hiyo mtaniona. Mtaniona wakati wa anniversary na nguo mpya. Watu huwa wanatuchekesha sana hapa. Oh my God. Mimi nimeamua kumfuata Bwana na moyo wangu wote. Asema nimeamua. Sikusikii. Sioni kama umeamua. Sema nimeamua kumfuata Bwana na moyo wangu wote. Amen. Afadhali kukuwa na hasara ya kumfuata Mungu kuliko faida ya kufuata Mungu pasipo moyo wako wote. So Caleb, he was loyal to God. Caleb, he did not compromise. Caleb was committed to God. He was loyal. He could not compromise. Mimi naonaga watu wana compromise. Ikifika katikati hivi watu wana compromise, lakini mimi nakataa kucompromise. Ninaendelea. Mountains are not given to the half-hearted. They are given to the full committed hearted. Mlima haipeani. Ahadi za Bwana hazipeani. Utajiri wa Jehova, oh my God, haupeani kwa watu ambao wako na roho kidogo, roho nusu nusu, wanafuata Mungu kulingana na hali. Oh my God, leo nimeamua kumfuata Bwana. Nimeamua katikati ya moto nitamfuata Bwana. Nje ambapo moto sio haipo, kirago, fuata Bwana. Unamfuata Bwana, unakatalia. Unaona mtu wa Mungu, unatakana unaomba wakati roho inataka na wakati haitaki, wakati una breakthrough na wakati hauna. Oh, sema amen. Leo ninaomba Mungu abadilishe moyo wako. Ainua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu, siku ya leo jambo moja ninaomba, nikuwe na roho ya kukufuata. Nimeamua kumfuata Yesu hata iweje, katikati ya magumu nitakufuata. Amen. Hallelujah. Asiseme amen. Tunaongea juu ya how to claim your mountain. Amen. You don't pray to your mountain. You claim your mountain. Eh? You address your mountain. Yesu anasema, you shall say to this mountain, be thou removed. You shall confront other mountains. Sema amen. Number 3, maintain faith through the delay. Maintain faith through the delay. Hii inakuanga ngumu sana. Katikati ya delay bado una imani tu. Nina imani Bwana siku moja atabadilisha ile maneno alisema, itatimia kwa maisha yangu. Joshua chapter 14 verse 10. Joshua chapter 14 verse 10. Repalaba. Delay is not denial. Hallelujah. There is a divine delay. Why delay is important? Delay brings maturity. Delay inaletaga patience. Unaweza subiri. Unajua injili ya saa hii kwamba ni ya instant, Bwana atakubariki saa hii. Yes, it is true. But kuna baraka zingine Zinakawia na sababu. Kuna baraka Mungu akikupatia leo, hata kukua kwa kanisa itakuwa ngumu. Kuna baraka ambazo zinahitaji ukomavu wa kiroho na ukomavu wa kila kitu. Nimekosa amen? Kuna baraka, watu wa Mungu, ni ya the next generation, lakini through you. Wewe unataka ufiambe yote, unataka tu yani vitu yote ikuwe tu hapa. Kuna kitu ambayo nina enjoy saa hii because of my father. Kuna vitu alifanya ndio nina enjoy leo spiritually. Hallelujah. Kuna breakthrough huwa napata, ninagundua hata hii sio yangu, hii iko na covenant. Kuna breakthrough ambaye napata, watoto wako wapate breakthrough because of you. Sema amen. Pokea katika jina la Yesu. And now, oh my God, now maseketeleba. And now behold, the Lord has kept me alive. Sema hallelujah. Kuna baraka ambazo hazitaruhusu ukufe. Nimekosa amen? The Lord has kept me alive, as he said these 40 and 5 years, even since the Lord spake this word unto Moses, while the children of Israel wandered in wilderness. And now, lo, I am in this day 85 years old. The Lord has kept me alive. The delay of 45 years. The delay of 45 years. The delay of 45 years. Anasema hii maneno iliongelewa tukiwa huko wana wa Israeli tunababanya jangwani. Sasa tumetoka jangwani, tumeanza kugawiwa. Na ninaona Joshua umezeeka, haunipatii nafasi yangu. Caleb anasema give me this mountain. Hallelujah. May the Lord keep you alive. May the Lord keep you alive so that you may enjoy the delay breakthrough. Hallelujah. Hallelujah. Hebu nikuulize mtu, niangalie hapa, niangalie, niangalie. Sitaki uangalie chini. Inakuwaga aje? Ukizeeka, nataka uone picha mbili ya uzee, ile ambayo unaomba watu. Unaomba watu. Unaomba watoto wako. Na unajua sasa watoto wako wameenda ng'ambo. Unajaribu, wamesahau, naomba majirani. Lakini ukiwa mzee, unavaa miwani kubwa hivi. Yeah? Umevaa miwani kubwa hivi, but kwa account yako kuna 84 million. Una sign, nikwambia daddy, hebu sign ya hiyo. Unatetemeka ukisign. Kuna baraka za uzeeni. Unajua nyinyi vijana, wacha niongee kama mzee sasa mimi. Kuna baraka za uzeeni. Kuna uzuri wa baraka ya leo, but kuna baraka zingine zimewekwa huko na inahitaji persistence, inahitaji faith, inahitaji possessing spirit. Sema amen. Hallelujah. Receive it in the name of Jesus. He maintained faith through delay. He maintained faith through delay. Hallelujah. Unajua mimi sijui kwa nini naona hivi. Huwa tu ninaona nikijenga ghorofa. Na si ya kukaa. Mimi naonanga tu lazima nitajenga tu kigorofa kama hiyo unaona inajengwa hapo town. Naonanga tu kuna plaza moja lazima itaitwa the Apostolic Plaza. Naonanga. Na ninaona miaka ni kama hairuhusu, lakini bado ninakatalia.
Itajulikanaje Apostle Bright alikuwa kwa hii muji kama hakuna plaza? Receive it in the name of Jesus. May the Lord keep you alive. May the Lord keep you alive. Oh my God, maintain the faith through delay. Maintain the faith through delay, through hardship. Walikuwa kwa wapi? Walikuwa wilderness. Sasa wamefika mahali ya kugawa mali. Leo ninatangaza hiyo wilderness itaisha, lakini lazima ukuwe na imani ya kukatalia. Hii ndio faith ambayo ilikuwa na Father Abraham. Ameahidiwa atakuwa na mtoto na bado anaona amefika 90, ndio huyo sasa amefika 99, anashangaa itakuwaje. Akati anaingia 100, kijana naye anazaliwa. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Inua mkono, sema baba yangu, baba yangu, saidia imani yangu. Ninakataa imani ya msisimuko. Ninaomba imani ya muda mrefu. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. The faith that will claim the mountain. Receive it in the name of Jesus. Ya mwisho, how to claim your mountain. Alafu nitaendelea next week. Verse 11, the same chapter. Keep your spiritual strength. Keep your spiritual strength. Kalabro yalabalaba. Alabasia laba. Inasema nini verse 11? Inasema verse 11, verse 11. As yet I am as strong this day as I was in the day that Moses sent me, as my strength was then, even so, Joni ni nini bana? Even so is my strength now for war, both to go out and to come in. Spiritual strength. Keep your spiritual strength. Huyu jamaa anatuambia, na wewe unajua kikawaida vile siku inaenda ndio venye nguvu inapungua. Lakini ya huyu vile alikuwa 40 years, anasema hiyo nguvu ya imani, hiyo nguvu ya maombi, hiyo nguvu ya devotion, ningali ninayo, niko nayo. Hiyo nguvu ya kuclaim bado niko nayo kama nilivyokuwa nayo miaka 40 iliyopita. Spiritual strength. Receive it in the name of Jesus. He did not grow weary or with bitterness. Alikuwa very firm. Very firm, very energetic, very energetic. The spirit of Caleb. Alikuwa na nguvu ya kiroho. Leo ninaomba nguvu ya maombi. Leo ninaomba nguvu ya fasting. Bado unaweza fast. Wakati unapoendelea kuzeeka, unasema kwamba hiyo wakati nilikuwa kijana nilikuwa na fasting 21, but sasa ninaweza fast, oh my God, 30 days. Oh, nguvu ya kiroho, it is so important. Spiritual strength, spiritual strength, spiritual strength. Sio mahali unafika unasema sasa mama uniweke kwa maombi. Unajua wewe umefail. Mama tuombeeko. Nasikia kama kizunguzungu. Lakini wakati ulikuwa unasikia siasa, nguvu ilikuwa ya siasa. Lakini wakati ya maombi usiombe sana, just sema neno moja tu na inakuwa mama anakuwa priest. Mama anakuwa priest. Na wewe ndio the priest of the house. Oh, ninaomba nguvu yangu ya kiroho isiishe. Sema amen. Jana nilikuwa na kazi ngumu sana. Jana nilikuwa natembelea watu ya huku chini, tukaenda Bungoma. Na Bungoma niko na washiriki kadhaa, si mmoja, niko nao kadhaa. So nilikuwa narudi saa ngapi? Saa 4 ya usiku nikarudi. Alafu Mke wangu akaniambia, mimi sasa nimeenda kulala. Nikasikia roho inaniambia unalala aje? Wewe unaenda pia naye kulala kama mama anaenda kulala. Nika maintain. I was there. I was there. I was maintaining. I was there. Mtu mmoja akapiga simu saa 7 ya usiku. Akapiga simu akasema, nilikuwa najaribu nione kama uko saa 7 ya usiku macho, lakini kwa maana nimekupata, nimekutumia kwa kitu. Oh my God. You must have spiritual strength. Mimi roho yangu inajuanga wakati sadaka inakuja, ninakuwa very alert. Saa 7 ya usiku niko macho. Vile nilipokea nikasema, Bwana, sasa mtumishi wako anaweza enda kulala. Hallelujah. Amen. Lazima ukuwe na nguvu ya kiroho. Physical strength. Na ndio Yesu anasema moyo inataka lakini mwili ni dhaifu. So inamaanisha mwili is control the inner man. Lazima mtu wa ndani akuwe na nguvu ya kusonga mbele. Aseme amen. Ninaomba spiritual strength. Caleb anasema kama vile nilivyokuwa 40 years kule jangwani, nguvu yangu haijenitoka. Hiyo nguvu niko nayo leo. For you to claim your mountain, you must keep your spiritual strength alive. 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 Kosa vitu yote, lakini usikose nguvu ya kujiombea, usikose nguvu ya kuongea na Mungu, usikose nguvu ya kiroho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninapokea hiyo nguvu, ninapokea spiritual strength. Hata wakati nimechoka, bado nina nafasi na nguvu ya kumtafuta Bwana. Kalebo sialaba. Sema amen. Sasa ukifika hapo, si unamalizia hapo. Bwana asifiwe. Leo ninaomba how to claim your mountain. Nimekwambia you must have. Nipatie pale. Inasema nini? Oh, hiyo ni mrefu sana. Okay, tusonge. Nasema kwamba you must have a promise of God. You must have a promise of God. Lazima kuna ahadi ya Bwana moja unafuatilia kwa maisha yako itimie. Hallelujah. Ninaamini hivyo. Follow God wholeheartedly. Fuata Mungu pasipo condition. Oh, Bwana nimekutumikia na vile nimekutumikia sioni faida. Daudi anasema kwamba sijawahi ona mwenye haki ameacha wala watoto wake wakifanya nini? Wakiomba mikate. Kwa sababu mwenye haki, mwenye anafuata Mungu na moyo wake, lazima Mungu amkutane na yeye. Ya nne nikasema keep your spiritual strength. Keep your spiritual strength. Next week nitakuwa naendelea na how to claim your mountain, na Bwana ni mwaminifu. Usimame kwa miguu yako. Hallelujah. Thank you Jesus. Rabazokotoliba. Inua tu hiyo mikono yako, ambia tu Bwana, ninaomba roho ya Caleb kwa maisha yangu. Remasia labazaka labosha. Badabadade arabazara badabosha. Riperebosia labasakalaba. Raise your hand, raise your hand. Just receive from God. You can speak in tongues. You can open your mouth. Hallelujah. Rabadada ya busia laba.
Asante Mtakatifu.
Rima ya laraba seketelebayana.
Baba, tunakupenda. Asante Mtakatifu.
Rebarabasa rabazia laba.
Yesu, katika jina la Yesu.
Rabadesialaba.
In the mighty name of Jesus.
Rabosialaba. Usichoke, inua tu hiyo mikono. Ribarusha talaba.
Asante Mtakatifu.
Ribarabasietelebosha. Mandarabasikalaba. I am still strong. I am still strong. I am still strong. Raparosi katalaba. Father, I give you all the glory. I give you all the honor. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. We give you all the glory. We give you all the honor, Lord. Thank you, Father.
We worship your name. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ibada ya pili. Asante kwa sababu ya watu wako. Tubariki na utushangaze. Tunaomba roho na persistence ya imani, roho ya Caleb tunaidai kwa maisha yetu. Kila milima ambayo umeahidi, kila ahadi yako ni ndio na amina, tunaipokea katika jina la Yesu. Amen. Pigia tu Bwana makofi. Haleluya. Amen and amen and amen.